Mtazamaji wa Bantu Online TV, mimi naitwa Hairum Shabani, karibu katika kipindi cha Tumaini Letu. Leo nipo maeneo ya Manzese Tip Top, nimekuja kumwona mtoto mwenye matatizo, hajawahi kukaa kabisa katika maisha yake takriban miaka 11. Hapa ndo kwao. Karibu kuwa nami mwanzo hadi mwisho kusikia historia hii ya huyu mtoto ambaye anahitaji msaada wa Tanzania. Mumuone muweze kumsaidia kwa hali yoyote, mali. Endelea kuangalia Bantu TV. Mtazamaji wa kipindi cha Tumaini Letu, nipo hapa na mtoto ambaye nilianza mwanzo kwa kumtambulisha, anaitwa Abdilah, mwenye matatizo ya kukaa na anaishi na bibi yake mlezi kama mnavyomuona hapo. Bibi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Ashari Saleh Joshua.
Na ni nani yake Abdilah?
Mimi ni bibi yake mzaa mama.
Na ndo umeanza kuishi naye tangia yuko mdogo.
Toka anazaliwa yuko hospitali, mimi ndio nilikuwa nashughulika naye mpaka hivi sasa.
Watanzania wanaomba kujua historia fupi ya mtoto wa Abdilah mpaka hapa ilipofikia.
Abdilah huyu alizaliwa, tuseme kuzaliwa kwake pia kulikuwa kama kuna hitilafu kidogo. Alizaliwa siku hazijatimia, la kwanza. La pili, tukahangaika naye vile bado njiti njiti mpaka Mungu akamsaidia akaja akafikia kama miezi 4 5, tukawa tunataka kumtenga chini. Baada ya kumtenga, kila tunapojitahidi kumkalisha tukaona mtoto hakai. Kila tukijaribu kumkalisha hakai, anayumba yumba tu. Basi mamake mzazi kipindi hicho yuko hai, ikabidi aseme hapana, huyu kutakuwa na matatizo. Akawa akimpeleka kliniki, anawaelezea manesi. Manesi wakawa wanamwambia bado una haraka gani, bado. Mpaka inafika miezi 7, mama mtu akaona hata akaenda hospitali ya mkoa. Alipokwenda kule akaonana na daktari ambaye bingwa watoto. Ndio akasema hapana, huyu hayuko sawa kutokana na mgongo wake na jinsi alivyozaliwa, labda kuanzia kichwani pengine kuna hitilafu mpaka mgongo. Kwa hiyo huyu mpelekeni tu hospitali akaendelee na mazoezi. Hapo ndipo tulipoanzia mazoezi.
Mazoezi kipindi hicho mama yake yuko hai.
Kipindi hicho mama yake yuko hai.
Na mama yake alimwacha akiwa na umri gani?
Alimwacha.